Katika maisha ya mwanadamu tuna viungo vingi sana ambavyo vinafanya kazi. Moja ya kiungo ni kinywa au mdomo ambao unatumika kuzungumza. Ukimwangalia mwanadamu amepewa masikio mawili lakini mdomo mmoja. Hii ina maana kwamba unapaswa kusikiliza sana kuliko kuzungumza sana. Sasa leo nakuletea sehemu 7 ambazo kama mwanadamu unapaswa kukaa kimya kwa gharama yoyote. Kwa sababu kama utakaa kimya katika hizi sehemu, itakusaidia heshima yako kupanda, itakusaidia kuwa mtu ambaye haudharauliki. Sehemu ya kwanza ni kwamba hasira yako inapopanda, kaa kimya. Hasira inapopanda, kaa kimya. Mtu yote ambaye ana hasira ana uwezo mkubwa sana wa kudhihirisha kile ambacho kiko ndani yake. Kwa hiyo unapokuwa na hasira sana, kaa kimya. Hiyo ni sehemu ya kwanza katika maisha ya mwanadamu. Lakini pia kaa kimya endapo maneno yako ambayo utakuwa unayatoa yatamdhalilisha mtu. Kama utaona kabisa haya maneno nitakayoyazungumza yatamdhalilisha mtu ambaye pengine nazungumza naye ama pengine watu ambao nazungumza nao, basi kaa kimya. Kwa sababu kama yataleta athari ya kumdhalilisha mtu ambaye unaongea naye au jamii ambayo unaongea nayo, lazima ukae kimya. Hiyo ni sehemu ya pili ambayo unapaswa kukaa kimya kwa gharama yoyote ili kuweza kulinda utu wako, kuweza kulinda thamani ambayo uko nayo. Lakini pia sehemu ya tatu ni kwamba kama maneno yako yataharibu uhusiano kati yako wewe na yule ambaye unazungumza naye, kaa kimya. Kama una uhusiano mzuri na mtu ambaye unazungumza naye, alafu kuna maneno ambayo unataka kuyaongea yakaleta maana isiyofaa, lakini pia yakaharibu uhusiano wako kati yako wewe na yeye, basi unapaswa ukae kimya. Unapokaa kimya, nimesema unaleta ile hali ya heshima, lakini pia unaleta ile hali ya kuheshimika katika ile eneo. Lakini pia sehemu ya nne ni kwamba nyamaza kimya ikiwa umefikia hatua unaweza kuongea pasipo kujizuia kufoka. Yaani ukifikia hatua unazungumza sasa, yani bila kujizuia kufoka, basi kaa kimya. Kwa sababu unapokuwa unafoka inaleta hasira, inapoleta hasira inaleta wewe kutokueleweka, wewe kusema maneno ambayo hayafai. Maana unaposema sasa maneno ambayo hayafai, tunarudi tena pale kwamba unajaribia sifa yako, unaharibia pia sifa ya mwingine ambaye anakuwa unazungumza naye au unakuwa unazungumza naye. Lakini pia sehemu ya tano kwamba nyamaza kimya unapohisi umekosea. Hii ni sehemu muhimu sana. Unapohisi umekosea, nyamaza kimya. Unaponyamaza kimya, unawapa watu, unampa mtu yule ambaye unazungumza naye au jamii ambayo unazungumza nayo kujua kwamba hapa kweli nimekosea, napaswa nikae kimya ili wengine wazungumze, ili nijitafakari. Unapokosea kaa kimya. Lakini pia sehemu ya sita ni kwamba kaa kimya endapo maneno ambayo utayatoa yanakuwa hayana maana. Kama unajua sasa hapa ninachokiongea hakina maana, kaa kimya, kwa sababu itaharibu thamani yako. Lakini sehemu ya mwisho kabisa ni kwamba kuna watu ambao tunakuwa tunaingilia stori za watu, lakini pia zile stori tunakuwa hatuzifahamu A to Z. Kwa hiyo kaa kimya pale ambapo hauijui stori nzima. Kaa kimya sehemu ambapo hauijui stori nzima, ni A to Z ya story hauifahamu. Fanyaje? Kaa kimya. Hii itakusaidia nini? Hii itakusaidia kujua walianzia wapi na wanaishia wapi. Lakini pale ambapo utaingilia story utaharibu. Sasa itakuja kuharibu thamani yako, lakini pia itakuja kuharibu na thamani za watu wengine. Kwa hiyo jitahidi kukaa kimya, ambapo ukikaa kimya unatunza heshima yako, unatunza maadili yako, na hizi ndizo sehemu kuu 7 za kukaa kimya sehemu yoyote ile ambayo inakupa gharama, ambayo inakupa thamani yako kuwa thamani nzuri zaidi.